Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikufundishe namna au mbinu tatu za kutumia ili uepuke na wale wabakaji kwenye kipindi cha kudate au kwenye kipindi cha uchumba. Inawezekana dada yangu hichi kitu kishawahi kutokea au hakijawahi kutokea, lakini upo kwenye process za uchumba. Lakini kwenye kuchumbia inawezekana kuna watu au inawezekana ni kaka, sababu unachumbia ni mwanamke, lakini huwa kuna watu wachumba ambao hawana ile roho nzuri. Ina maana unaweza ushangae ameenda kuchumbia, amekuita sehemu akutengenezee mazingira ya kuja kukubaka au kuja kutengenezea mazingira ya kuja kuharibia maisha yako, kwa sababu kila mwanadamu ana siri ndani yake, na unaweza umuone ni mtu mzuri, lakini huwezi ukajua nia yake ya ndani ikoje, ina nia gani na anapanga kufanya nini juu yako. Kwa hiyo sasa kuna namna ya kuweza kuepukana na hawa wabakaji hususan kwenye kipindi cha kuchumbiana. Kitu cha kwanza lazima, au step ya kwanza, lazima uangalie uwe na precaution za kiusalama. Ni kivipi? Hizo precaution ni zipi? Ufanye mambo gani? Cha kwanza kabisa lazima uhakikishe unakutana na yule mpenzi wako sehemu ya wazi au sehemu inayoonekana. Usikubali kukutana na mtu sehemu ambayo imejificha ficha. Lazima utafute sehemu ambayo ni labda kwenye kefu fulani au kwenye restaurant, kwenye mgahawa fulani, au sehemu ambayo ni public, sio sehemu ambayo ina maficho maficho, au nyumbani kwake au sehemu fulani au guest au wapi. Huko ni hatari, kwa sababu ni kitu ambacho kitakudhuru. Au kitu kingine, usikubali kwenda naye nyumbani kwako au kwake. Usikubali. Lakini pia hakikisha ukiwa unaenda, nenda peke yako. Umeshamaliza kudate, chukua labda ni taxi au kama ni public transport au ni rafiki yako akupika akupeleke, ila sio mtu anakuingiza kwenye gari au twende. Sasa huwezi ukajua nia yake ni nini na huwezi ukajua, kwa hiyo usije ukaumia. Lakini hakikisha kila wakati unakuwa unawasiliana na marafiki, hata kama muda mwingine ifikia hatua kwamba sawa mpo kwenye date, lakini usikubali kuolewa kwa ajili ya huyo mtu tu, kwa sababu ni mtu ambaye inawezekana ni mara ya kwanza au ni mtu sawa ameshazoeana, lakini bado hujamwamini vizuri. It's better unakuwa na precaution. Lakini cha nne pale pale, lazima usikubali vinywaji. Yaani unapokuwa mnaenda kudate, hakikisha hata kama ni kinywaji basi kiwe ni public, kiwe ni open. Unajua nimechukua soda, nimenunua soda, nimefungua, au ni kinywaji fulani nimefungua, naona kabisa. Sio kwamba ukute umeandaliwa mara umetoka umeenda nje au umefanyaje, ukuta amekuandalia umefanyaje. Hiyo ni hatari, kwa sababu watu wengi wao wanaweka sumu au wanaweka madawa fulani ya kuweza kuchanganya, kukulewesha na mwisho wa mwisho labda waweze kubaka. Lakini cha tano, hakikisha ukiona hali fulani isiyoeleweka, Ukiona mambo hayaeleweki, labda kichwa kimeanza kuuma, mazingira hayafai, Toka uende nyumbani, usikubali. Au yawezekana imefikia hatua ukaanza kuhisi kama kutapika, kichefuchefu, au kwenye kuongea unaanza kukosa, unaanza confuse. Sasa jua hapo yawezekana muda mwingine kuna kitu atakuwa amekifanya ambacho kinaweza kikudhuru. Lakini pia sikiliza sauti yako ya ndani inasemaje juu ya huyo mtu, kwa sababu sauti yako ya ndani ndio inayosema ukweli. Unapomwona mtu lazima kuna kitu utakihisi juu ya huyo mtu. Sasa ile sauti ya kwanza inayokuambia mtu huyu atakuwa hivi, mtu huyu ya mazingira ya lazima uwe tayari kuisikiliza. Lakini process ya pili, lazima ujikinge mwenyewe dhidi ya matatizo yoyote au tabia zozote mbaya. Nikiwa na maana gani? Inawezekana unaweza uende kudate mtu, unashangaa yule mtu anakupressurize au ana manipulate au anakulazimisha labda kunywa pombe, anakulazimisha kufanya kitu fulani. Sasa hivyo vitu hakikisha unakuwa tayari kuvikwepa, kwa sababu vitu hivyo vinaweza vikupelekee we mwenyewe kuja kujikuta unaingia kwenye tatizo. Lakini hapo hapo lazima udistract anyone who is trying to get you to drunk. Sasa hapa lazima Uhakikishe unampinga yule mtu ambaye anataka ulewe, au muda mwingine anapotoa zile ishara zisizoeleweka, Au anakuambia kwamba naenda nyumbani sasa hivi, twende wote, oh mara sijui nini, sitaki tu tukae hapa, twende hapa, au tu. Yaani mtu ambaye anatengeneza mazingira kama anataka kufaidi kitu fulani, uwe tayari kusema hapana ukiona kitu hakieleweki. Lakini ni nakushauri uweke mipaka, kwa sababu kuweka mipaka ni vizuri, hiyo itakuepusha na matatizo ambayo yanaweza yatokee. Muda mwingine namna ya kugusana, namna ya kukaa, kama ni first date au ndo umeanza kudetiana. Sasa kuna vitu atavifanya, labda anaanza kukukisi, kukutouch, ukute umeshachanganyikiwa na unakuta labda unaamsha hisia, mwisho wa mwisho unakuja kupata madhara. Kwa hiyo lazima uwe tayari kuepuka baadhi ya vitu na kuweka mipaka. Lakini hatua ya tatu au hatua ya tatu ya kufuata au sehemu ya tatu, lazima uangalie kuestablish ile concert with your date. Uwe tayari muda mwingine kukubaliana, yani uwe mazingira ya kukubaliana. Kukubaliana nikiwa na maana gani? Inaweza ifikia hatua kwamba unajiona oh, mimi oh, mara labda nimesha sasa hivi ni kama muda wangu, labda umri wangu umekwenda, basi nijikute tu basi, hata bila kukubali nikubali tu, nilazimike tu. Au muda mwingine mtu anatengeneza mazingira ya kuhitaji tendo la ndoa kwa lazima, kwa kukupa kinywaji. Sasa muda mwingine lazima uwe tayari kusema mimi hichi, pombe hapana, au kitu fulani hapana. Au anakulazimisha kufanya tendo la ndoa eti kwa sababu ndo mapenzi, anakuonesha ndo anakupenda. Uwe tayari kusema hapana kwa vitu ambavyo vinakuja kuletea madhara. Lakini pia lazima uwe tayari kucommunicate what you like and what you don't. Uwe tayari kuweka wazi bana, hichi sawa tunachumbiana, sawa tupo kwenye process za uchumba, lakini 1 2 3 hichi hapana, hichi 1 2 sawa. Kwa sababu unaporuhusu kusema kwa sababu tu ni mpenzi amekuja, lakini jua hiyo ni hatari ambayo inaweza ilete madhara kwako. Lakini pia angalia juu ya ile hali ya mazungumzo, ni ya ucheshi, ni hali ambayo ni sincere, ni ya kiuaminifu, au ni ile ya kutengenezea pressure kupitia hali ya tabasamu. Sasa lazima uwe una check, isije ikawa ni hali fulani ya kutengenezea mazingira ya kuteka ili aje kukuharibia. Lakini angalia kwenye non-verbal communication, je, ana ishara gani anazionyesha? Ana smile? Anatingisha kichwa? Kuna namna ishara za mikono anavyozifanya. Lakini kama ikitokea sasa imefikia hatua hujaelewa kinachoendelea, uwe tayari ku withdraw, kusema yes, huyu sasa kwa hali ninayoiona hii haifai. Kwa sababu kadri unavyozidi kulazimisha hali fulani ambayo imeshaonesha ishara kwamba huyu mpenzi au huyu mchumba nini au huyu mtu anaye ni date sasa hivi hayuko sawa, sis naona ana mambo fulani anayoyawaza tofauti na hichi kitu tunachokifanya, uwe tayari ku move on, kumwacha, ku withdraw, kutoka kwanza. Tofauti na hapo utajikuta unaingia kwenye mikono isiyo salama ambayo inakuja inagharimu maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana kuliko kawaida. See you on the next lesson.